Najua hizi kazi haziendi bila vitovu vya watoto wadogo. Sasa kwa nini kila kukicha mnaletea vitovu vya watu wazima? Na kijijini kwetu hapa kila siku watoto wanazaliwa.
Mkuu, shida sio mimi. Shida ni Waluvela. Sio mimi. Tatizo ni Mkata.
Mkata. Inakuwaje uzingatii ninayokuambia? Nilichokuagiza na unachokifanya mbona tofauti?
Samahani mkuu, nitatekeleza yote unayosema bila kukosea.
Huu ni uzembe. Nimetoa kazi hii sasa wiki inaisha, watoto kila kukicha wanazaliwa, mnashindwa wapi? Mnaleta vitovu vilivyokomaa vya nini mimi hivyo? Sasa ninatoa wiki moja, niletee vitovu 7. Mmenielewa?
Sawa
Sawa mkuu, tumekuelewa.
Shamba la Kibuyu, shamba kuna mang'amng'am. Shamba la Kibuyu, ukiatimba toboi ndugu ya. Shamba la Kibuyu.
Eti mimi nashangaa kaka yangu hataki niolewe na mwanaume ambaye ametoka mjini. Yaani kwa sababu zao tu eti kisa wamegombana.
Sikiliza shoga yangu nikwambie. Kaka anapoongea jambo inabidi umsikilize. Isitoshe yule ni ndugu yako. Alafu kingine yeye ndo alibakia pale, hakuna ndugu yoyote. Sijui umeelewa? Alafu hao wanaume wanaotoka mjini hao wanakuwa na tabia yani fulani mbaya hivi. Pengine yule kaona mbali, kuna baya kaliona alilofanya mwanaume, ndio maana amekukataza wewe usiolewe naye. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi hapo cha kushauri, msikilize tu kaka.
Hata wewe shoga yangu, mimi nimejua labda wewe utakuwa upande wangu, kumbe nao upo upande mmoja na kaka yangu. Sawa, mimi nashukuru kwa upande wa kaka yangu, ili jambo nitalimaliza mwenyewe.
Ungekuwa unajua kaka ninavyompenda, lazima awe wangu.
Shamba la Kibuyu, shamba kuna mang'amng'am. Shamba la Kibuyu, ukiatimba toboi ndugu ya. Shamba la Kibuyu, no, no. Shamba la Kibuyu, ukijichanganya
Sheikh, nitakuwa nimekosea.
Sahihi kabisa.
Ni shehe.
Sahihi kabisa.
Sawa. Kukutana njiani hapa imekuwa ni vyema. Mimi nimekuja katika hiki kijiji lengo na makusudi tu. Kuna mwanamke nataka nimuoe, anaitwa Bi Hanifa.
Mashaallah.
Huyo Bi Hanifa nataka nimuoe, lakini kuna migogoro migogoro kidogo katika hiyo ndoa yenyewe. Nikasema labda pengine kaka yake hawezi kuniamini kama mimi nina lengo thabiti ya kumuoa. Acha nimtafute shehe, ikiwezekana aweze kupeleka barua, akishapeleka barua aone mimi nia yangu ya dhati juu ya binti yake. Sasa mara kibao anakuja kujaga pale kuleta fujo na nini kaka yake. Lakini mimi nikasema jambo la heri kumtafuta shehe, akaandika barua ili aweze kuipeleka kwa Hanifa.
Hanifa mdogo wa Kigarasa?
Mjomba, kaka hataki niolewe na yule mwanaume ambaye ametoka mjini na yupo tayari kabisa kunitolea mahari ili anioe.
Mjomba, hizo taarifa mimi ninazo na huyo kijana ninamfahamu. Hata mimi mwenyewe siridhii huyo kijana akuoe.
Mjomba, hadi wewe hutaki mimi niolewe na yule mwanaume? Na mimi nahitaji niolewe, niwe katika familia yangu.
Mjomba, kuolewa utaolewa, lakini sio na yule kijana.
Ndoa imezua kizaza.
Unafahamu eh?
Namfahamu. Kakake ndo mmegombana naye?
Tumegombana.
Mwenyezi Mungu amenijalia kinywa kizuri kabisa. Na maneno ya kuongea na mtu nikampa maneno rahimu kabisa, naye anakuwa sawa kabisa. Kwa hilo limeisha.
Shehe, kama nitafanikiwa darasa kulegeza na mimi nikamuoa dada yake na kugawa 10,000.
Swala ushenga. Jambo la kheri hilo. 10,000 itasaidia nini kijana? Tena kidogo.
Jamani, nikasema 10,000 shehe, unaona ndogo 10,000 jamani?
10,000 inasaidia nini shehe? Jaza chochote kitu.
Wewe ndio mashehe wale bakubaku, si ndio? Mashehe bwabwa wale. Wewe kama hujatoa hela wapige dufu. Sikia bro. Nakupa 20.
Sawa.
Inshallah.
Imeisha hiyo.
Bye sana ndugu yangu. Na ulikuwa unaelekea wapi?
Naenda kuswali, naenda msikitini.
Nasikiliza. Sawa, nenda kasa.
Twende wote.
Sijajitwarisha na janaba.
Yule kijana hana nidhamu. Tena sihitaji kusikia hilo swala. Utaolewa na mtu ambaye mwenye nidhamu. Nadhani umenielewa.
Mjomba, mtake msitake, mimi nitaolewa.
Shamba la Kibuyu, shamba kuna mang'amng'am. Shamba la Kibuyu, ukiatimba toboi ndugu ya. Shamba la Kibuyu, no no. Shamba la Kibuyu, ukijichanganya utaona. Shamba la Kibuyu, ukikojoa nino.
Bwana, asante sana kwa kunikaribisha.
Naam.
Lakini nimekuja hapa kama mshenga, tena wa mtu ambaye mmekorofishana naye.
Toka. Toka.
She, kuna tatizo gani?
Nakwambia toka.
She, subiri basi kwanza. Mungu anasema hivi, inna khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radnahu asfala safilin. Hem, semeni maneno ya Mungu basi.
Sawa, twende kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu kila mtu lazima atamuogopa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Anaposema thumma radnahu asfala safilin, nimemuumba mwanadamu katika umbo iliyo bora kabisa, lakini baadaye anasema anamrudisha chini zaidi ya yule chini. Sasa mturudi chini kwanza kabla ya kurudishwa na Mungu. Lakini huku unapoumbwa bora ndo kuna masuala kama ya ndoa. Huyu kijana ana nia nzuri kabisa,
Sheikh Saidi, unanifahamu vizuri.
sahihi kabisa.
Unanijua vizuri toka hapa kijijini. Sijawahi kugombana na mtu yoyote. Sawa bwana, usinitie upele. Ondoka.
Sheikh, masuala ya Mungu hayo, ndoa njema, jambo jema kutoka kwa Mungu Sheikh.
Tena nikwambia kwa nitakupicha kigoda.
Subhanallah.
Nitakupicha kigoda. Sitaki mdogo wangu aolewe na yule jamaa.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa. Mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa. Yeah. Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa. Umejisumu, umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe, pole sana, pole. Hata wenyeji nao wanaogopa watu hao, sebusewe kikaragosi,